Yes, mambo vipi? Selemani Mwalimu, mchezaji wa klabu ya Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco. Selemani Mwalimu maisha yake ya Wydad Casablanca amekuwa magumu, na kitu kikubwa kilichopelekea ugumu ni kwamba yule kocha wa kwanza ambaye alimsajili Selemani Mwalimu amefukuzwa kwenye timu na ameletwa kocha mpya. Sasa waga siku nyingi au tunaona kocha mpya anavyokuja sana sana anatizama wachezaji wake ambao naamini hawa watamfaa, na kuna wengine wanawezekana wapo first 11 kabla hajafika yeye, lakini akifika yeye wanakosa hata namba first 11. Tumeona tuwaona sasa pale Madrid Arda Güler ndo anapata namba, lakini Rodrigo hapati namba, wakati kabla hajafika Alonso Arda Güler alikuwa benchi. Kwa maana Selemani Mwalimu anapitia mazingira magumu ya kutopata namba kwenye timu ya Wydad Casablanca. Sasa Wydad option walizotoa ni mbili. Option ya kwanza ni kumuuza kama timu itatokea, na option ya pili ni kumpeleka kwa mkopo kwa timu itakayohitaji. Sasa klabu ya Simba ina wakati mgumu kwenye safu ya ushambuliaji, na kwa uimara wa bwana mdogo Selemani Mwalimu wanaona kama atatua Simba atakuwa na mchango mzuri na kuisaidia Simba Sports Club. Kwa maana Simba wanamhitaji Selemani Mwalimu kwa mkopo, wakiridhishwa na kiwango chake watamsajili moja kwa moja. Sio, umeelewa? Wanamhitaji kwa mkopo, wakiridhika na kiwango kikubwa atachokionyesha kwenye msimu unaokuja, Simba watamsajili moja kwa moja na atakuwa mali ya Simba Sports Club. Kwa maana hiyo Selemani Mwalimu anahitajika kwenye klabu ya Simba akaongeze nguvu kwenye nafasi ya ushambuliaji na baada ya hapo sasa ndio Simba watakaa mezani na Wydad wakiona kiwango chake kipo bora watamsajili. Kwa maana hiyo tusubiri nani procedure zingine zote Simba wafate ili Selemani Mwalimu atue kwenye klabu ya Simba. Kwa uwezo alioonyesha Selemani Mwalimu kule kwenye kombe la dunia la vilabu Marekani, ana kitu. Sifa ya kwanza ya forward kuwa na nguvu. Nimemchunguza kwenye gemu yao dhidi ya Juventus, ana kitu. Nimemchunguza mechi yao dhidi ya Al Ain, ana kitu. Yaani ana kitu akakiprovide kwenye klabu ya Simba. Anajua ana spidi, ana nguvu, umeelewa? Alafu kitu kingine ambacho kinambeba, akili anayo. Anakosa tu namba kutokana Wydad Casablanca, tunajua ngozi nyeupe siku zote, Waarabu hao sometime wanakuwa wabaguzi baguzi tu, lakini Selemani Mwalimu kwa uwezo wake kucheza kwenye klabu ya Wydad ni kupata namba Wydad, naona kwa nafasi kubwa, kwa sababu nimeona kikosi cha Wydad cha walichoshiriki kule Marekani ni cha kawaida, ni vile tu kwa sababu Selemani Mwalimu anatokea huku East Africa na sio ngozi nyeupe, lakini kwa uwezo Selemani Mwalimu ana uwezo mkubwa na ana uwezo kucheza kwenye klabu ya Wydad Casablanca. Lakini ndio hivyo, Wydad wanaamua wamtoe kwa mkopo na Simba wapo tayari wanamchukua Selemani Mwalimu aje kukava nafasi na wakiridhishwa Simba na kikosi cha Selemani Mwalimu basi watamsajili moja kwa moja. Simba wamchukue, watafanikiwa. Kwa mabeki wetu hawa wa NBC hawa, Selemani Mwalimu ni striker ambao anawamudu vizuri tu. Kwa hiyo Simba wamchukue kama harakati zao zinavyoonyesha kwamba wapo mbioni kumchukua, wamchukue. Anatosheleza sana kuchezea Simba akipata nguvu ya kina Mpanzu, akipata nguvu ya kina Ahoua, mimi naamini atakuwa fantastic player, atakuwa forward hatari sana, ataisave sana Simba. Kwa maana hiyo ni chaguo sahihi Simba kumchukua Selemani Mwalimu.
Yaani chaguo sana. Yaani type ya Selemani Mwalimu, nguvu, speed ni kama unavyomwona Fiston Kalala Mayele. Kwa maana hiyo Simba wakimchukua Milamba Dume, wamchukue. Ni bora wamtoe Ateba aondoke, alafu Selemani Mwalimu acheze na Mukwala. Yaani bora Ateba aondoke, Selemani Mwalimu aingie akasaidiane na Mukwala. Mimi naamini watakuwa na safu bora ya ushambuliaji kuliko kuwa Ateba na Mukwala. Ateba kidogo mzito, spidi ndogo, nguvu nyingi, akili ndogo. Kwa maana hiyo kwangu mimi naona Selemani Mwalimu anahitajika zaidi kuliko hata Ateba. Ateba alichokionyesha kinatosheleza, sio wa kubaki Simba. Uwezo wake wa kawaida, huo ndio kweli tuseme, sio wa kubaki Simba. Uwezo wake ni wa kawaida, uwezo wake haukufanyi kuamini yes, huyu ndo nimtegemee awe forward wa kuaminika na atufikishe sehemu fulani. No. Yaani ni bado uwezo wake wa kawaida sana. Kwa maana Selemani Mwalimu ni chaguo sahihi kwa Simba, na naamini Simba watafaidika sana na Selemani Mwalimu sana. Experience kashaipata ya kwenda kucheza na matimu makubwa kama Juventus. Sasa atawaogopa ma KMC na Mungo, haiko kitu hakiwezekani. Kwa maana hiyo naona ni good sign, ni sign nzuri kwa Simba kumpata Selemani Mwalimu. Yaani ni sign nzuri sana na watafaidika sana Simba. Yaani watafaidika sana sana sana. Msisikize maneno ya nje huko. Sajilini mchezaji atawafaa. Mimi nawaambia. Yaani Selemani Mwalimu Simba anawafaa vizuri tu. Mchukueni aongeze uzito kwenye nafasi ya ushambuliaji. Ubaya wenu mtachukulia kama huyu Mtanzania mwenzetu. Amwangalie uwezo, ndio shida hiyo. Ni mchukueni kama mlivyopanga kumchukua, mchukueni. Mimi naamini atawasaidia parefu. Selemani Mwalimu ni bonge la forward, ni forward wa kisasa, amekamilika.